Willy Paul ni mmoja kati ya wasanii ambao walitikisa sana kwa hapa nchini Tanzania mara baada ya kile kilichotokea kule nchini Kenya kwenye Raha Fest. Yeah? Ni furaha ni raha. One among Raha and Furaha. Ilitokea misunderstanding ya muda wa kuperform Willy Paul na Diamondplatnumz. So kilichotokea ni ilitafsiriwa moja kwa moja kwamba Willy Paul anachukia moja kwa moja na Tanzania, na kuna namna alionyesha kama ana ego fulani hivi kwa kuwa wako kwao and all that. Sasa Willy Paul anakuja kusema kwamba jamani, ndugu zangu wa TZ, msidanganywe eti nina chuki na nyinyi au wasanii wenu. Sisi sote ni ndugu and we need each other. But what I won't allow ni dharau. Anasema walimdharau, so asingeruhusu kile kitu kitokee. Sasa Will ametangaza ngoma mpya na msanii kutoka Tanzania, Sarafina, also known as Phina. Ametangaza ngoma mpya na katika promotion ya hii ngoma ndo anajaribu kuwaweka sawa Watanzania kwamba asitokee mtu akawadanganya eti mimi nina chuki na Watanzania. Hapana, mimi nawakubali sana, na kwanza sisi ni ndugu, at some point tunategemeana. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Yes, niko hapa na niko hapa kwa ajili ya kukupa habari ambazo zina trend kwa upande wa burudani. And guess what? Silent Ocean wanakukumbusha kwamba ukiagiza nao haujapoteza. Fanya hivi, wewe mfanyabiashara unataka mzigo wako kutoka Dubai, tumia kampuni ya Kilimanjaro Star Cargo kutoka pale. Lakini pia unataka mzigo wako kutoka China, unataka mzigo kutoka India, Uturuki pamoja na Marekani, basi usisite kuagiza na Silent Ocean kwa sababu wao ndo simba wa bahari na wanakukumbusha mara zote kwamba ukiagiza nao haujapoteza. Yes, niko nao hapa. Make sure unakumbuka hili kama unataka kuagiza mzigo. Sasa Willy Paul kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story aliandika hivi: ndugu zangu TZ, msidanganywe eti nina chuki na ninyi. I mean na nyinyi au wasanii wenu. Sisi sote mandugu and we need each other. But what I won't allow ni dharau. Msanii wenu alikuja kuniletea dharau hapa home. Nikakataa na bado nitakataa tu. Akabadilisha story na kusema kuwa anawachukia wa TZ. Mimi sina chuki na wa TZ. I love you all my brothers and sisters. I have a song with the talented Phina dropping this week. So anajaribu kuclarify kwamba kama kuna vitu mlivisikia sijui mimi nawachukia Watanzania and all that, that's not a real thing. A real thing is mimi nawakubali sana, kwanza sisi na nyinyi ni ndugu na tunategemeana kwa namna nyingi, na ameweka wazi kuwa ana ngoma mpya ambayo inakuja aliyofanya na Phina, mtu ambaye tuseme Sarafina ni msanii ambaye amefanya kazi na wasanii wa Kenya. Cause amefanya kazi na Otile Brown, ya? Sasa hivi ana kazi na Willy Paul. Nimeona Phina naye kwenye ukurasa wa Instagram ameandika you all ready? Willy Paul, kuna kale kamsemo samehe 7 mara 70 wabongo kamewapita wapi haka, yani kwamba wamsamehe Willy Paul, lakini Willy Paul na yeye ame clarify kwamba kile kilichokuwa kinasemwa hakina ukweli wowote kwa sababu yeye hana chuki yoyote na Watanzania, na anasema ni watu mwenyewe anasema Diamond alibadilisha story, lakini Diamond ukisikiliza story kwa upande wake na yeye ana namna yake tu ambayo alichukulia lile swala, na huyu Willy Paul na yeye ana namna yake ambavyo alichukulia hili swala, lakini all in all kila mtu hapendi dharau. Misipendi dharau. Yes, hii ngoma inaingia hapa kwa sababu ukimsikia Willy Paul na yeye anaonyesha kwamba alidharauliwa, ndio maana akafanya kile alichokifanya. Lakini pia Diamond aliona kama ni chuki ya wazi ambayo alikuwa anafanyiwa pale. So all in all, tuwape support hawa wasanii bana.
After all, wasanii wanategemea sana nguvu kutoka kwa mashabiki. Yaani hata ukikutana na msanii ambaye anajidai ana kiburi na vyote hivyo, lakini kiukweli hawa wasanii wanahitaji sana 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 support ya mashabiki zao. But Willy Paul amekuwa ni mtu wa namna hiyo. Kuna ile ilikuwa ni nini ile? Ilikuwa ni protest, nimesahau, lakini hata Kenya pale kuna kipindi ambacho kilikuwa ni kipindi watu wanamsema sana Willy Paul, but who cares? Mambo hupita na mambo yakipita sisi tunasonga mbele kwa sababu sisi ni wa juu, hatuwezi kurudishwa na vitu vya nyuma. Lakini nafikiri hichi anachokisema Willy Paul kinazidi kutengeneza tu uhasama kati yake na Diamondplatnumz, kwa sababu if he want to keep saying sorry, he don't have to say like sorry, kupandikiziwa chuki sijui nini. Unajua haya maneno haya sometimes mtu anaweza kaongea kawaida, lakini namna ambavyo mtu analichukulia hilo swala ndio inakuwa tofauti. Ni kama nani Willy Paul namfananisha na Master J. Anaomba msamaha lakini anasema kila alichokifanya yuko sawa. Yaani yeye anasema kama Master J anavyosema kwa Alikiba kusema ni mbana pua, he was right, lakini ile kubana pua yenyewe sasa like hiyo ndo anaona ni kejeli. You see those kind of thing. Ni kama Willy Paul anavyosema hiyo kusema na wachukia Watanzania sio kweli, lakini kusema kwamba ile alivyojidefend mwenyewe anaita kujidefend ni kwa sababu alionyeshwa dharau. Sasa story iko tofauti kidogo na Eric Omondi aliisema hapa ile story. Ila sijui, unajua kila mtu ana namna ya kuchukulia vitu. Tunaweza tukaona wote sehemu moja, lakini kila mtu akaona kitu chake. Mimi na wewe tunaweza tukaangalia mbele, wewe ukaona milima, mimi nikaona anga, mwingine akaona miti, ila sehemu ni moja ambayo tunaangalia. So kila mtu na namna anavyochukulia mambo. Kwa Willy Paul ilikuwa tofauti, lakini kwa Diamond ilikuwa tofauti pia, na hata kwa mashabiki pia ilikuwa tofauti. All in all, tunajenga nyumba moja, msingi mzuri wa kiwanda cha burudani kwa upande wa Afrika ya Mashariki na Kati, si ndio? So ya nini tugombane wakati tunajenga nyumba moja? Kwa nini tugombanie ufito wakati tunajenga nyumba moja? All in all, we have to keep supporting our artist. Yeah, Phina anatoa ngoma na Willy Paul, so we have to keep supporting them because they all need us. Hata kama hawajasema, they all need us. Una lolote, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now. My name is Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry. Bye bye. Mwah.